Shukrani zake, shanielewa, na pia kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda sifa, anapenda kusifiwa. Kwa hiyo lazima ujue kumsifu Mwenyezi Mungu. So kwa hiyo mimi nimekuwa 2023 na changamoto zangu. Kwanza nilikuwa na kesi. Shana, nafikiri nishazungumza kwenye vyombo vya habari. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Tatu Mtakatifu akasema na mimi nikashinda ile kesi 2021, ilianza 2020. So baada ya kesi nikaanza kuumwa, nimeumwa muda mrefu 2021 mwishoni mpaka 2023 tunaonana kama hivi, nilikuwa siwezi kutembea, niko kitandani. Kwa hiyo ukishaona kama Mwenyezi Mungu akunyanyua kutoka kitandani na Yesu Kristo uko unatoka Mwanza mpaka Dar uko kama hivi unatembea, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye ungekuwa kitandani. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo kushinda kesi, kutembea kama mnavyoniona mzima wa afya, na namshukuru, nimekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumuomba uzima zaidi kiakili na kimwili, kwa sababu binadamu.